Nimesahau, ndio maana nimekumbushwa sasa hivi. Kanuni ama vitu ambavyo vya kikanisa mtu anatakiwa kufanya. Leo tuna waumini ambao hawahusiki, wanasema kanisa ni la kwake. Aliulizwa kwenye uinjilisti, maanake aliambiwa kanisani kuna hii. Tunavyokubaliana hapa, tuna maombi ya siku tatu, sijui siku gani gani gani, mara moja kwa mwezi. Hiyo imeandikwa tayari, iko mbinguni imeandikwa. Tunaposema tuna semina sijui za watumishi Jumamosi sijui gani gani gani, hiyo iko mbinguni imeandikwa. Tunaposema tuna prayer summit iko. Kwa hiyo yani tunategemea kukutana na Bwana kwenye prayer summit kwa sababu ni ratiba iko kimbingu. Tunaposema uinjilisti iko kwenye ratiba ya mbinguni. Ole wenu ambaye mmesimama kwenye kitengo hicho na hamfanyi. Tunasema ni kwenye kuimba. Kama ndio unahusika na hiyo, simama kwa uaminifu. Usiposimama kwa uaminifu, rekodi yako inawekwa X, haupo. Tutakuona hapo unaimbisha, lakini kule ni hamna. Kwa hiyo lazima wewe usafiri, nilisema siku ile, lazima usafiri ufike mahali ambapo utagusa moyo wa Mungu, ndio uingize watu, ndio utatambulika ulikuwepo. Sio kuimba tu kwa sababu unaimba. Kwenye kufundisha, lazima nifundishe kitu ama jinsi ambavyo mioyo ya watu itaondolewa mahali na kuelekezwa kwake, ndio nitahesabika nilifundisha. Sio ile ndio mnasikia nikisema kwamba sio kupiga makelele. Sasa kuna kupiga makelele kwenye madhabahu. Sasa tukipiga makelele kwenye madhabahu haiandikwi kule, kwenye utumishi wangu inakuwa sipo. Sasa hayo ni mambo ya msingi. Tuna nini? Tunasema kutembeleana, kwenda kuangalia mwenzako amekuwaje, ulifanya, mnafanya nyinyi kama kanisa? Ama mpaka msikie mimi nimesimama hapa mbele ndio niseme jamani, hatujamuona kanisani mtu mara tatu hivi, jamani hebu nendeni mkamtembelee. Hamwezi kujiorganize kama kanisa, kama familia, mkasema kuna mtu jamani hatujamuona kanisani, hebu tumtafute. Hamna. Ni mtu atatoka tu mwenyewe kivyake, ataenda atafanya. Kikanisa fellowship, tunasema tuna ibada za katikati ya wiki. Jamani, sisi mbinguni tunatambulika siku yetu ni Jumanne na Ijumaa. Tena Jumanne ni ya kufunga. We fanya siri huko, fanya yote, siku kifika utayakuta hayo mbele. Ukiulizwa, sawa, ulikuwa kanisani, hukuhesabika kwa sababu hiyo siku imebeba tukio la kufunga. So waliofunga ndo wanahesabika walikuwa ndani ya ibada hiyo. So kinachohesabika ni ibada, sio kwa sababu nimekuja, ni kwa sababu nimefanya kile kilichokuwa kinatakiwa kufanyika kwa siku hiyo. Sasa tulisema jioni ndo tunakutana hapa. Kwa hiyo jioni tumesema tunakuja kufanya nini? Kuhitimisha. Anatangaza kila siku Nehemia Shemasi hapa. So haya ni mambo ambayo kanisa la leo, kwa sababu limelelewa kwenye uasi, haliambiwi wala kujua kwamba ni nini kinafanyika. Lakini niko hapa kuwaambia, zingatia sana. Kama wewe umesha declare, narudia, umesha declare, umeshatangaza wewe ni wa hapa, zitafute kanuni za hapa. Shemasi yuko hapa, kiongozi wa mashemasi yuko shemasi hapa. Tafuta kanuni za hapa, uwe mmoja wa ushirika. Kinyume na hapo, tutembelee tu, we tutembelee, hatuna shida. Lakini ili uweze kuhusika, zijue kanuni na utahesabika kikanisa kwa kanuni kuzifuata. Ukiwa mtu wa kuja kanisani siku ya Jumapili, wewe sio wa kwetu. Jumapili hata jioni mwingine anasema anaenda kanisani. Kwa hiyo umeona tu kwamba uje hapo ukaje. Lakini yule ambaye ndio wa hapa atafuata, labda kama siku tumefuta. Kwa sababu hiyo ishaandikwa. Ndio maana hata tulivyosimamisha maombi ilibidi tulisema kwamba tunasimamisha maombi kwa sababu ya mizunguko, yani kuna mwingiliano wa kiratiba. Kwa hiyo watu wanakuwa field, wengine wanaenda hivi, mara inakuwa hivi, na hatujui kulingana na ratiba ambazo zilikuwa zimewekwa. Tuache field imalizike ndio turejee. Na tumeacha. Juzi nikamfuata Nehemia nikasema, halo, field imeisha, tumevunja, rudisha. Maana ni kanuni na mbinguni ipo, ambapo kama tungekaa hivyo hivyo kimya kimya, Tungedaiwa. Nyinyi ambaye ndio mnasema, mnaelewa maana ushemasi nini? Ndio kuzingatia hayo sasa. Yale ambayo yanayotakiwa kufanyika kuhakikisha kwamba yanafanyika. Hiyo sio kazi yangu mimi. Mimi kazi yangu ni kuandaa watumishi waweze kufanya kazi. Na nilisema, jamaa, sasa kwa nini nasema hayo? Na nilisema ya kwamba mwakani nitakuwa kwa nadra sana naonekana hapa. Na ndivyo itakavyokuwa. Nikasema mwakani ndio tunafungua ukurasa mpya wa kazi ya umisheni, ambayo ndio lile kusudi sasa la Oak Mission ndio naenda kulifungua rasmi. Kwa hiyo kuwepo kwangu hapa kutakuwa ni kwa uchache. Miaka 5 nimekaa nikiandaa watendakazi wa mahali hapa ambao na wengine ambao tungekuwa nao huko, lakini hakuna mtu aliweza kuelewa hilo somo. Leo Mungu anatembea na ratiba yake. Yeye atembee na watu. Walioanguka wameanguka, walioenda wameenda, waliofanya hivyo wamefanya. Ratiba yake iko pale pale. Ameleta watu wengine kutoka huko mbali. Mimi nikajiuliza swali, mbona Mungu ameleta watu wa online wamekuwa wengi hivi? Tumekuwa na madarasa 4 ya certificate mwaka huu kule online, yakiwa na muhula tofauti tofauti. Mimi nikashindwa kuelewa kwani shida ni nini? Ndio amekuja kunieleza. Nikasema kanuni za Mungu ziko very strict. Usipozitambua hata mimi naweza nikapotea, naweza nikaharibu. Anapofanya vitu alafu nakuwa uelewe. Kumbe ni kwa sababu ya kazi ambayo anakwenda kuianza. Kwa hiyo sasa jamani, si aliweka chakula mezani? Watoto wa nyumbani njooni tule jamani. Kaeni darasani kina Nehemia, kaeni darasani wewe sijui nani, kaeni darasani wewe nani, kaeni darasani wewe nani, na kuwabembeleza na kuwabembeleza. Wenye kunitukana wamenitukana, wenye kufanya wamefanya, wenye kusema wamesema, wote waliofanya ya kwao walifanya. Huduma imebaki haina watendaji, kusudi ndio linaenda kuanza kazi. Sasa Mungu ameenda kutafuta watu huko mtaani. Ule mfano alitoa ya kwamba aliyafanya karamu yake akatoa kadi, lakini ilipofika siku ya kula chakula watu hawakuja. Kila mmoja akatoa sababu zake. Mimi nimeshtuka. Mimi nikasema mwaka huu Bwana ametupatia vituo 6. Nikasema tunaomba basi mwakani utupatie vituo hata tufike 10. Nimeshangaa vituo vimezidi mpaka jana napewa ratiba. Nikasema sasa tunaendaje, mbona watendakazi hamna? Ndio nikaelewa mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Mwakani tuna vituo, mpaka sasa tuna vituo 16. Cha hapa kikiwa kimojawapo. Maana mimi cha hapa nilikifunga ili watu wafanye kule. Nikasema nitakifungulia mwakani. Mpaka sasa ni 16. Sasa vitaenda vifike vingapi sijui. Aya, swali. 16 vitatembelewa lini na nani? Hebu tuwekee wimbo sisi tuendelee.
Tusimame.
Mungu atusaidie. Akasema mwakani ni wakati wa kuzaa. Sikuelewa hata hiyo lugha pia. Lakini sasa ndio naelewa kumbe anaenda kuzaa huko. Kumbe ndio maana alisema sitakuwepo hapa. Kwa sababu ni mwaka wa kwanza, lazima kila kituo kinachoenda kuzalishwa mimi nikanyage. Kwa maana yake kwamba sasa mwakani misheni unafunguliwa. Kwa hiyo kila field itakao kanyaga wanafunzi lazima niwepo pale kusimika yobo sekera mashanda na masaya. Yesu nisaidie Roho Mtakatifu niweze kuyafanya haya yaliyofichika machoni pa wanadamu, ambaye wewe Mungu unayaachilia sasa.
Wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Bwana, wewe unaweza, wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Bwana, wewe Bwana, Bwana, we unaweza Bwana, unaweza, we
Nasi tunazikabidhi siku ya leo. Tuko tayari kufungiwa nira. Hatukuwa tumeelewa, hatukuambatana na wewe, hatukujifunza kwako, ndio maana tukafika mahali tulikofika. Lakini Bwana unaweza, hata sasa bado unaweza, hakuna lisilowezekana kwako.
unaweza,
Weza,
we unaweza Bwana, we unaweza Bwana, we
tulivuka mipaka ya kiasi,
Bwana,
tukatangulia mbele yako tukifikiri sisi tunajua. Hatukuenda na mwendo wako Bwana, kwa sababu hatukujua nini ulikuwa umekusudia kilichokuwa kiko mbele yetu. Tumefika malangoni sasa, Bwana tusaidie, lakini tunakabidhi nafsi zetu. Tuko tayari kufungiwa nira na wewe siku ya leo, ili mahali tulivuka tukaenda, Bwana siku ya leo turejeshe, ili tukaanza na wewe Bwana, tukawe watendakazi wako, tukawe watumishi wako Bwana, wale ambao ulisema ni wa pekee. Oh, sakara mashandara masaya. Hey, hey. We unaweza, we unaweza, we unaweza, we unaweza, kutenda unaweza, kubadilisha waweza, kuponya unaweza, kukomboa unaweza, kuhuisha unaweza, kutusimamisha waweza. Wewe Mungu waweza, hakika unaweza, hata sasa unaweza, hata leo unaweza, Mwokozi unaweza, Bwana unaweza, unaweza, waweza, wewe waweza Bwana, wewe waweza, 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 Bwana unaweza, wewe unaweza, kutufungia nira unaweza, wewe unaweza, wewe Bwana unaweza, wewe waweza, kufundisha unaweza, kufundisha unaweza, wewe unaweza, wewe waweza. Hakuna lisilowezekana kwako Bwana. Unaweza Bwana, unaweza Bwana. Leo umetufundisha na ukatujulisha hata sisi tuliondoka kwenye ukiasi. Hebu nenda mbele za Mungu, mwambie Bwana ni rehemu. Mahali popote nilipoidharau kazi yako, wakati wowote ambapo sikukuelewa, nikafanya yale ambayo sio, nilivuka mipaka ya kiasi, nikafikiri kwamba ninaweza, nikafikiri kwamba ninajua, kumbe nilikuwa sijajua kitu bado. Nilikuwa sijui mwendo wako Mungu, nilikuwa sijui unaenda wapi. Mwambie akurehemu. Mahali ulipoharibu mwambie akurehemu. Mahali ulipofanya makosa mwambie akurehemu. Mahali ulisema mtumishi wake amekosea, mwambie Bwana akurehemu. Wako mliowaza vibaya, mkasema nafanya makosa huyu, Bwana haendi kama fulani, Bwana hafanyi kama fulani. Ulikosea wewe, leo mwambie Bwana akurehemu baada ya kugundua makosa yako. Wewe Zangu sasa, ili uweze kuinuka tena. Unanihitaji ili uweze kuinuka tena, ili usianguke tena, maana hata safari ninayoianza na nyinyi bado hamjaijua bado. Wewe waweza, wewe unaweza, wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza. Hey, hey, hey. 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 Mwambie Bwana kurehemu, usije ukawa kama yule mtu, yule akida aliyesema wakati alipoambiwa kwamba kutakuwa na njaa katika mji wa Samaria, akasema haiwezekani. Wengine mliona kwamba ni ndoto, nazungumza hekaya za Abunuwasi, kwa sababu mulitembea kwa mtembeo wa mwilini, kwa fikra zenu. Akaambiwa hayo yatatokea, lakini wewe hautakuwa mmoja wa kushiriki. Alifikiri ni dhihaka, alifikiri ni mzaha. Ilipofika wakati huo, walipokwenda wakaleta chakula, alikanyagwa kanyagwa. Wakati chakula kimefika, hakushiriki kula kwa sababu hakuwa mmoja wao. Mwambie Bwana akurehemu ili uwe mmoja wa kushiriki. Oh, sakarama shandaramasa. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, hey. Mwambie Bwana kuondolee kutokuamini ndani yako. Uamini pasipo kuona. Usimlinganishe Mungu na unaoyaona kwa macho ya damu na nyama. Ha, Mungu hayuko huko. Hayuko. Ana njia zake. Ana njia zake Bwana. Wewe waweza. Wewe unaweza Bwana. Oh, ulisema na imekuwa. Sasa mimi sielewi sasa. Ni wewe unaweza, ni wewe utafanya. Ndio maana ulituwekea tahadhari mapema kwamba watendakazi ni wachache. Tuo ukanifundisha ukasema ni kwa sababu watendakazi hao ni wa kipekee. Na sasa nimegundua nikaelewa. Lazima tuhame katika mipaka tuliyokaa. Nafsi zetu tuzilete mbele zako. Tujiungamanishe na nafsi yako ndio tuweze kukuelewa na kutembea na wewe katika mwendo huu. Hata tuweze kushiriki pamoja nao katika wakati huu ambao ni wakati wa kuzalisha. Tena ukasema kwamba wewe ndio mzalishaji. Na Bwana, imefika wakati sasa unaenda kuzaa. Walisema tangu aliposema Yesu anakuja inakaa namna hii, na mpaka sasa inakaa namna hii. Lakini dalili zimejidhihirisha kwamba Yesu karibu kuja. Hata wale waliokuwa hawaamini, hata wanasayansi waliokuwa hawaelewi, sasa wanaelewa ya kwamba kuna kitu kinaenda kutokea. Bwana Yesu, ninaomba hata kwa wale wasioamini, kwa wale waliokataa kuamini, Bwana Yesu naomba ukadhihirishe unachokwenda kufanya, na yakapite kwenye masikio yao, na wengine yakapita kwenye macho yao, hata kama hawatakuwa washiriki, lakini Bwana ukapita kwenye macho yao ili wakawe mashahidi. Wako walioshuhudia kwa ajili ya taifa la Israeli, na wako walioshuhudia kwa ajili ya Yesu Kristo. Hata yule aliyekuwa shahidi Mwisho alisema hakika huyu ni mwana wa Mungu. Pamoja na wote katika nafasi zote Yesu alipokuwa duniani walimkataa kama mwana wa Mungu, ila yule askari alithibitisha ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Ninaomba ukawatengeneze mashahidi watakaosimamia ushahidi huu ambao unaokwenda kupindua ulimwengu kupitia kusudi lako Bwana. Waliosema hakuna, ukadhihirishe iko, maana wewe ni Mungu uko ambaye uko, ulikuweko na sasa uko na utaendelea kuweko, kutimiza yale uliyoyasema, uliyoyathibitisha. Musa alikufa, aliondoka, lakini kusudi lako lilithibitika uliposema kwake Musa kwamba mimi niko ambaye niko. Kile ilipoitwa leo, ulikuweko pamoja na taifa lako, na ulipeleka taifa lako kupitia mikono ya Joshua, na taifa lako likaingia. Baba, hata kama utakuwa umeniita nyumbani, ikifika siku umenirejesha nyumbani, unayemsimamisha kusimamia kusudi hili akasimame kama shahidi kusimamisha kusudi lako Bwana, ili wale uliowakusudia kuletwa kwako kupitia kusudi hili katika ulimwengu wakaingie. Oh Bwana, unaweza kufanya haya, unaweza, unaweza, unaweza. Hata wakati wa mitume walikuwepo mashahidi walioshuhudia, walikuwepo, walikuwepo, walikuwepo. Alipokuwa anapigwa mawe Stefano, Paulo ameshuhudia ya kwamba alikuwepo, alikuweko. Naomba ukaweke mashuhuda watakaoshuhudia matendo makuu katika kila mji, kila nchi utakaokanyagisha kusudi lako, na wale ambao utakaowapa kupeleka kusudi lako katika nchi hizo na katika miji hiyo, Baba, ukawape kuwa washahidi pia katika utendaji. Uinuliwe mfalme wa wafalme, maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako. Unayekwenda kutimiza ahadi yako Bwana. Baba, jina lako litukuzwe. Nasi tunaomba Bwana ukatujalie neema ya kusimama katika nafasi zetu ili kutimiza ahadi hiyo pamoja nao. Tutunze na kutuhifadhi wakati unapotufungia nira siku hii ya leo, ili nira hiyo ikatengenezee wepesi wa kutembea tunapokuwa shambani tukilima. Tukatembee kama timu, hakuna wa kumkwaruza mwenzie, hakuna wa kulegea nyuma akamuumize mwenzie kwenye shingo, bali Bwana utayari wetu ukasomeke mbele zako kwa neno linalotafsiriwa ndiyo Bwana. Neema yako Bwana ikatoshe. Watendakazi wako nao waandaa sahihi walio madarasani Bwana, naomba ukawainue, hekima yako kaweke ndani yao, wakasimame kwa ajili ya kusudi la wakati wa mwisho. Asante kwa ajili ya kipindi kipya unachokwenda kukianza sasa. Umefunga kipindi cha miaka 5, unatuingiza kwenye kipindi chengine cha miaka 5. Asante kwa kutuingiza katika dira hiyo. Tuko tayari na tunajiweka wakfu mikononi mwako. Katika utukufu wako Bwana, tuko tayari kwenda. Tujalie neema ya kusimama pamoja, kwenda pamoja, kunena pamoja, kukaa kwenye imani moja, tukae kwenye ubatizo mmoja wa Roho Mtakatifu, na tukakimbie mbio zinazofanana kwa utukufu wako. Asante kwa uaminifu wako, kwa kuwa wewe ni Mungu unatenda. Nakabidhi kila nafsi ya kila mmoja iliyoko mahali hapa. Wewe ambaye umekusudia kutufungia nira leo ili tuweze kuambatana na wewe Bwana, ikiwa ni hatua yetu ya kwanza, hata na kuweza kukaa chini mbele zako na kujifunza kutoka kwako, ikiwa ni hatua ya pili, ili Bwana ukatukuzwe, tukaweze kuingia kazini. Bwana, twajiweka wakfu mikononi mwako, tunaomba ukatujalie neema hiyo. Baba, unapotufungia nira sasa, tunaelekeza shingo zetu katika madhabahu yako takatifu, kila mmoja kwa jinsi yake Bwana, ukatufungie nira hiyo. Baba, ukaweke utayari ndani ya mioyo yetu na utayari ndani ya akili zetu na katika hisia zetu Bwana, nafsi zetu zikasimame katika uaminifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, twajiweka wakfu mikononi mwako katika Jina lako Kristo. Asante Yesu.